Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kwa nini hakuweka mbele yangu miaka 5 kabla au miaka 10 kabla? Kwa sababu wakati ulikuwa haujafika. Sikuwa tayari, sikuwa na nguvu za kutosha. Singekuwa nimepitia yale niliyokuwa nayo na kuvuka vizuri. Unajua, njia pekee ya kutokea ni kupitia. Njia ya kutokea si kukwepa au kutoroka au kupuuzilia mbali. Njia pekee ya kutokea ni kupitia, na kupitia wakati wote maana yake ni uchungu. Ndiyo, huenda una sababu ya kuhuzunika. Endelea na uhuzunike kwa njia nzuri, lakini umalizane nayo na usiishi maisha yako ukiwa na roho ya huzuni. Ni muhimu sana tukijifunza jinsi ya kuacha kukumbuka kile ambacho Mungu amekisahau. Sahau yale uliyotenda, sahau kile ambacho hujakifanya, sahau yale uliyotendewa na watu, sahau yale ambayo hukutendewa na watu. Isaya 43:18 na 19 lazima tuiangalie. Pengine unasema siwezi kusahau kamwe. Bila shaka, unajua tunaweza kukumbuka kumbukumbu zetu ikiwa tunataka. Ninaweza kukaa chini na kwa makusudi nikakumbuka unyanyasaji wote niliotendewa na babangu na jinsi mamangu hakufanya hivi na unajua jamaa zangu wengine waliojua kilichokuwa kinaendelea hawakufanya vile. Naweza kufanya hivyo nikitaka, lakini haisaidii chochote katika maisha yangu. Hainisaidii kwa njia yoyote ile. Na usifikiri kwamba Ibilisi hata baada ya miaka hii yote hajaribu kunivuta na kunirudisha huko. Msiyakumbuke kwa bidii. Haimaanishi huwezi kukumbuka ikiwa kweli wataka kukumbuka, lakini inasema msiyakumbuke kwa bidii. Usiache akili yako ijae mambo hayo. Msiyakumbuke mambo ya kwanza mliowahi kupoteza katika maisha. Msiyatafakari mambo ya zamani. Kifungu cha 19. Tazama nitatenda jambo jipya. Si hiyo inafariji? Tunapenda hivyo, sivyo? Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa na kulielewa? Unaona, Mungu ana jambo jipya ambalo ametupangia sisi sote, lakini tusipoachana na mambo ya zamani, basi hatuwezi kupata mambo mapya. Sasa, kuna tofauti gani kati ya kuhuzunika kwa njia nzuri na ifaayo na roho ya huzuni? Kwanza kabisa, kuhuzunika ni tatizo zito la kiakili linalotokana na kupoteza kitu au ni simanzi kubwa. Lakini kama nilivyosema, naona njia nzuri ya kuangalia hasara ni kwamba hasara hiyo ndiyo mahali pa kuanzia upya. Mwisho wa kitu wakati wote huleta mwanzo mpya. Mlango mmoja unafungika, lakini Mungu tayari anafungua mwingine. Unapaswa tu kutafuta kwa imani. Amen. Kuhuzunika kunamaanisha kuwa na simanzi, kuomboleza au kufadhaika. Mchakato wa kuhuzunika kwa kweli ni mzuri sana ikiwa hutachukua muda Naona yamkini njia nzuri kabisa ya mimi kusema hivi ni kuhisi uchungu. Unajua, hatujazoea uchungu sana au kitu chochote ambacho hakiridhishi. Na kusema wazi, tunajitengenezea njia nyingi za kuweza kuiepuka. Babangu alininyanyasa kimapenzi kwa miaka mingi. Sitaingia ndani sana juu ya hilo, lakini ilikuwa mbaya sana. Na nilikuwa mahali ambapo kwangu nilijua kwa hakika hakuna mtu angeweza kunisaidia. Wale watu wachache niliowaendea nao hawakutaka kuhusika, hawakutaka kunisaidia, na nikatengeneza mpango huu, mpango wa nitapona. Unajua, wakati mwingine ikiwa huwezi kupata msaada wote, unapiga bongo na kufanya uamuzi nitapona. Lakini kile hutendeka wakati mwingine unapofanya hivyo ni kwamba ugumu fulani huja nafsini mwako. Unakuwa karibu na kuanza tabia ya kujifanya kila kitu kiko sawa. Bwana asifiwe, sikuhitaji. Nani anakuhitaji? Sikuhitaji mtu yeyote. Jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo nikaingia katika ulingo wa nitapona, na azimio langu lote lilikuwa nikifikisha umri wa miaka 18 nitaondoka hapa. Basi nikafanya hivyo, nilipofikisha miaka 18 nilihama. Na nikafikiria kwa sababu nimeliondokea tatizo, basi sina tatizo hilo tena. Huo sio ukweli. Kwa sababu niliondoka na tatizo hilo nafsini mwangu.
Nilikuwa nalo katika vile nilivyowachukulia watu, nilikuwa nalo katika vile nilivyohisi juu yangu. Iliniathiri katika kila sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi na Dave tukaoana, na bila kusema maneno mengi, ilikuwa Dave Meyer alikuwa jibu la kiungu katika maisha yangu. Amen. Na hebu niwaambie kitu. Usiombe upate mtu wa kuhusiana naye. Omba upate mtu afae wewe kuhusiana naye. Acha. Ikiwa kuna mtu mmoja ambaye unataka kuhusiana naye, basi acha. Usiombe hilo. Sema tu, Mungu mlete yule mtu anayenifaa maishani mwangu. Na huyo mtu afaaye huenda si mtu ambaye wakati wote anakufanya usikie raha na kuhisi vizuri. Dave alikuwa na ukomavu wa kiroho wa kutosha kuweza kujua jinsi ya kunipenda hadi mwisho, lakini pia kunikaripia wakati ilipobidi afanye hivyo. Kwa hiyo miaka kadhaa ya kwanza ya uhusiano wetu haikuwa mizuri sana vile, na kisha mwaka 1979 Roho Mtakatifu aliyagusa maisha yangu kwa njia ya ajabu, na tukahusika zaidi katika kusikia neno la Mungu na kuhudhuria semina na mambo kama hayo. Na siku moja tulihudhuria semina ambapo kulikuwa na mwanamke aliyekuwa anahubiri, naye alikuwa alinyanyaswa na kuwa kahaba, na sasa alikuwa ameolewa, na alikuwa anasimulia juu ya maisha yake, na alikuwa na kitabu alichokiandika yeye mwenyewe. Na unajua, sikujali sana ujumbe wake, nilitaka tu kufika nyumbani na kuondoka nao, sikutaka kukumbushwa mambo hayo. Unajua, wakati mwingine tunajisemea, sitaki kusikia mambo hayo, sina haja kufikiria juu ya hayo. Unajua, ukweli ni kwamba ukiponya kutokana na hayo, basi hutasumbuka kamwe utakapomsikia mtu akiongelea habari hiyo. Unashukuru tu, inakufanya ushukuru kwamba Mungu amekukomboa na kukuweka huru. Amen. Na kwa hiyo Dave alienda pale palipokuwa na meza ya kuuzia vitabu na akanunulia kitabu chake. Sikuwa nataka hicho kitabu cha kipuzi, lakini alinipatia. Na unajua, wakati mwingine kama hatuna akili ya kutosha kuweza kujipatia kitu wenyewe, Mungu atamtumia mtu mwingine kutupatia. Kwa hiyo mtu akikupa, kwa mfano, kimoja cha vitabu vyangu vya zamani kiitwacho Mimi na Kimbelembele Changu, yamkini sharti tukisome. Ilibidi nibadilishe kichwa cha kitabu hicho kwa sababu watu walisema hawawezi kuwapatia watu kama zawadi. Kilimkasirisha kila mtu aliyejaribu kumpatia kitabu hicho. Kwa hiyo nilikaa chini siku moja na kitabu kilikuwa kimelala pale, nikakichukua na kufungua ukurasa wa kwanza, na akaanza kuzungumzia kwa kina habari za utoto wake, na yani yale aliyosimulia yalifanana sana na niliyopitia mimi. Ungedhani ni fotokopi ya kitabu changu. Nilichukua kitabu hicho na nikakitupa upande wa pili wa chumba, na nikapaza sauti na kusema, sitasoma kitabu kama hiki. Kwa sababu nilipoanza kukisoma, nilianza kuhisi uchungu ambao sikuwa nimemwachia Mungu aushughulikie, kwa sababu nilikuwa nimeujaza ndani. Amen. Na ni katika wakati huo ndipo nikasikia Roho Mtakatifu akinena maneno mawili moyoni mwangu, wakati umefika. Sasa naamini ninapofundisha, ninaongozwa na Bwana katika wakati ule ninapofundisha. Na kwa hiyo nataka nimwambie yote aliye katika chumba hiki na nahitaji hii, na hususan yale mamilioni ya watu wanaoangalia kupitia TV ulimwenguni kote na wanaoangalia kupitia kwa vyombo vingine. Wengi wenu, neno la Bwana kwenu leo ni wakati umefika. Wakati umefika wa kuacha kukimbia na badala yake ukabiliane na mambo. Unaona tofauti kati ya kujaribu kukabiliana na mambo kama mtu aliye duniani bila Mungu na kukabiliana na jambo fulani kama muumini ni kwamba ikiwa humjui Mungu, basi itakubidi ujaribu kukabiliana na jambo hilo wewe mwenyewe, na huenda ikawa vigumu sana kwako. Lakini Mungu akiwa upande wako na Roho Mtakatifu akiwa msimamizi wa hali yako, amen, yeye ndiye mshauri, ni mfariji, anajua haswa ni wakati gani wa kuleta jambo na kulileta saa ngapi. Na Mungu aliposema kwamba wakati ulikuwa umefika na kuweka kitabu kile mbele yangu, kwa nini hakuweka mbele yangu miaka 5 kabla au miaka 10 kabla? Kwa sababu wakati ulikuwa haujafika. Sikuwa tayari, sikuwa na nguvu za kutosha. Singekuwa nimepitia yale niliyokuwa nayo na kuvuka vizuri. Unajua, njia pekee ya kutokea ni kupitia. Njia ya kutokea si kukwepa au kutoroka au kupuuzilia mbali. Njia pekee ya kutokea ni kupitia, na kupitia wakati wote maana yake ni uchungu. Yaani kunamaanisha hivyo.
Hivyo ndivyo mchakato wa kuhuzunika ulivyo. Unahisi uchungu, na Mungu ametengeneza mfumo ambao unaweza kuuhimili ikiwa unajua mambo mbalimbali yaliyotokea na mpangilio wake wa kutokea. Kwa kawaida, wakati kitu kigumu sana kinapotokea, awamu ya kwanza ya huzuni huwa ni mshtuko. Siwezi kuamini. Katika gari letu tuna shock absorber. Gari la mume wangu lina shock absorber nzuri sana. Unapogonga tuta barabarani, wakati hukujua kuna tuta, huwezi kusikia chochote. Lakini nimewahi kuwa katika magari ambayo kila unapogonga tuta dogo barabarani unahisi kana kwamba matumbo yako yatachomoka nje. Na Mungu ametengeneza shock absorber katika maisha yetu. Nakumbuka mjomba alipokufa, shangazi yangu alikaa siku kadhaa akisema, siamini kamwe, siamini kamwe, siamini kamwe. Unajua, hatimaye nilipoanza kukabiliana na hali mbaya ya maisha yangu ya nyuma, na kwa kweli kuanza kutambua vile wale watu waliopaswa kunipenda hawakuwepo kwa ajili yangu. Yaani, nawaambia, sielewi kamwe. Sijui jinsi watu wanavyoweza kufanya mambo yale wanayowafanyia watu wengine, lakini lazima niseme kwamba naamini watu walioumizwa huumiza wengine vile vile. Siamini kwamba watu hao ni siamini kwamba watu wengi hukusudia kuwa wabaya na waovu. Nafikiri kuna kitu ndani yao kinachowaumiza na kinachowafanya waumize wengine. Na ikiwa unaweza kuamini hayo, basi ni rahisi kwako kuwasamehe na kuendelea na maisha yako. Na siwezi kulaumiwa kwa yale wanayotenda, na wajibika tu kwa jinsi nitakavyoitikia yale wanayotenda. Najua hiyo ni kama kusema sipendi hivyo, sipendi kule mambo haya yanakuelekea, sitaki kukabiliana na hili. Lakini angalia, ikiwa hutaki kukabiliana na jambo hili, litakabiliana nawe maisha yako yote. Amen. Sina kitu chochote maalum kinachoendelea katika maisha yangu sasa hivi ninachoweza kusema kinanihuzunisha, lakini hii inanisaidia. Ilinisaidia kuelewa kwamba nilipohisi hasira hiyo wiki moja iliyofuatia kifo cha mamangu, hiki ni kitu kilichotokea bila kutarajiwa. Hata sikujua. Mara ya kwanza nilidhani kulikuwa na homoni ndani zangu zilizokuwa zikielekea mahali kusikofaa. Hiyo ni ikiwa nilikuwa na homoni zozote zilizobaki, na sidhani ninazo, lakini unajua. Na nilipoanza kuomba kuhusu jambo hili, inashangaza yale unaweza kugundua wakati unapoomba. Nilipoanza kuomba nikisema nina shida gani, ndipo Mungu akanionyesha kitu ambacho sidhani ningekuwa nimekiona kamwe, na ni kwamba nilikuwa napitia kipindi fulani cha hasira kwa sababu ya hatima ya sasa ya kujua kwamba sitapata kile binti anapaswa kupata kutoka kwa mamake. Wangapi miongoni mwenu mlikuwa na wakati mgumu wakati mlipokuwa mnakuwa, mlipitia mambo ambayo hayakuwa mazuri vile? Na unajua nini? Watu wengine hata hapa ndani unaweza kupata roho ya huzuni na unaweza kukaa nayo maisha yako yote. Inaweza kuwa nembo yako ya kitambulisho. Mimi ni mwathiriwa, niliyejeruhiwa na kutendewa vibaya. Usiwahi kujiita mwathiriwa wa chochote tena. Wewe si mwathiriwa wa chochote, wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Na Zaburi 27:10 inasema, hata baba yangu na mama yangu wakiniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Lakini nilifurahi sana kuona kwamba kuitikia kwangu kulikuwa kuzuri. Haikuwa makosa, kile nilichokuwa nahisi hakikuwa makosa, lakini ingekuwa makosa kwangu kuendelea kuwa nayo. Na naweza kuambia, ikiwa hutaondoa baadhi ya mambo hayo yanayokuudhi, ikiwa hutayashughulikia baadhi ya mambo hayo na kuyatatua na kujifunza kupata faraja ya kiungu, basi itaathiri na kuharibu kila kitu unachojaribu kufanya katika maisha yako. Na hiyo haimaanishi kwamba maisha yako yote yatakuwa mabaya, lakini hayatakuwa vile yangalivyokuwa. Jamani, nimesema hayatakuwa vile yangalivyokuwa kama ungekuwa umeshughulikia mambo hayo. Je, utafanyia nini maisha yako yaliyosalia?
Unajua, nimejifunza kwamba ibilisi hawezi kuniibia kitu ikiwa niko tayari kukitoa na kukipanda kama mbegu. Katika siku za kwanza za huduma yetu, mara ya kwanza tulipokuwa kwenye televisheni, moja ya stesheni ambazo tulirusha vipindi ilikuwa ghali sana. Tulikuwa kwenye runinga hiyo mara moja kwa wiki. Ulikuwa ni wakati ule ule ambao tulikuwa na watazamaji wengi. Na unajua, wakati wote unatumia pesa kama uwekezaji kabla hujajipatia watazamaji ambao watawasiliana nawe na kuanza kukusaidia kulipa hizo gharama za televisheni. Na wakaamua nataka kutumia muda huo wa kipindi chetu kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kama mchezo, wakafutilia mbali kandarasi yetu na wakatuondoa hewani. Niliumia sana. Wakati huo nilikuwa mwanamke mchanga katika huduma, na hiyo ndio ilikuwa stesheni yetu nzuri kabisa. Tulikuwa na nikajisemea, hapana, mbona wamefanya hivyo? Unajua, mara ya kwanza nilisema moyoni, nini tena? Kisha nikakasirika. Kuna mchakato katika haya yote. Ni kama unatoka kwenye kitu kimoja na kwenda kwa kingine. Unayakasirikia, unamkasirikia ibilisi, unajikasirikia mwenyewe. Je, kulikuwa na kitu nikachoweza kufanya? Shangazi yangu alisema hivyo na tulimsikia. Kulikuwa na wakati ambapo angemkasirikia mjomba wangu na kusema, unawezaje kuniachia kazi hizi zote mimi peke yangu? Je, kuna mtu yote mwingine ambaye amewahi kumpoteza mtu wa karibu kabisa na ukahisi kitu kama hicho? Ni kama unasema, mbona umefanya hivyo? Sasa angalieni, hiyo inaonekana kama jambo la kushangaza kwamba unamkasirikia mtu aliyefariki, lakini ninachosema ni kwamba unahisi uchungu sana mpaka unasema, unawezaje kunifanyia hivi? Na hiyo ni sawa kwa pale ulipo. Hiyo ni sehemu ya huo mchakato, lakini lazima uachane nayo. Na ikija kwa mambo ya kumkasirikia ibilisi, unajua nilimkasirikia babangu kwa muda mrefu. Na nilipotambua kwamba ibilisi yuko na si mwanaume aliyevalia pajama nyekundu na akishikilia uma wa nyasi, hiyo ilitokana na siku ya Halloween, na kwamba kweli lengo lake ni kuua, kuiba na kuharibu, na kwamba kwa kweli alikuwa anafanya kazi kisiri, akipanga kila kitu kilichoniumiza utotoni, basi nikamkasirikia ibilisi. Lakini utamfanya nini? Huwezi kumharibia jina, huwezi kumpiga makonde. Unawezaje kumlipiza ibilisi? Ndipo nikagundua siri. Warumi 12:21, ushinde ubaya kwa wema. Leo namlipiza ibilisi kwa yale yote aliyonitendea katika utoto wangu. Leo nina fursa ya kuwafundisha watu jinsi ya kutoruhusu huzuni kukita mizizi ndani yao. Nawafundisha katika zaidi ya lugha 70 ulimwenguni kote. Hili linasisimua sana. Ninashinda uovu kwa wema leo. Pengine unasema huenda sitapata fursa ya kufanya kile unachofanya. Acha nikwambie kitu. Ukitoka nje ikiwa unaumia na utoke nje na ukusudie kuwa baraka kwa mtu mnayefanya kazi pamoja, basi unamlipiza shetani. Naamini hii ni moja ya siri kubwa katika neno la Mungu. Njia pekee unayoweza kushinda uovu ni kwa kutenda mema, na ndiyo njia nzuri zaidi duniani ya kukuwezesha kupata furaha na kupokea uponyaji kamili maishani mwako. Usipoteze muda wako ukikaa na kumchukia mtu kwa kitu ambacho huwezi kukibadilisha. Mungu ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu. Kumbukumbu la Torati 34 kifungu cha 8. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Sasa hiki ni kitu cha kushangaza katika neno la Mungu, kwa sababu chini ya sheria, na hatuishi chini ya sheria, kwa hiyo hakuna mtu anayekupa siku 30 ya kuomboleza na kusahau matatizo yako. Lakini kuna ujumbe mzuri hapa ambao Mungu aliwapa watu siku 30 za kuomboleza. Unaweza kuhuzunika jinsi upendavyo kwa muda wa siku hizi 30, lakini zitakapoisha, basi Mungu alitarajia waendelee mbele. Katika kimoja cha vitabu nilivyoandika, nina hadithi ambayo siwezi kuikumbuka kwa kina vizuri, kwa hiyo natumaini sitaisimulia vibaya sana, lakini inahusu kabila fulani la watu walioishi ndani ya msitu mahali fulani, na mtu akaenda huko na kuwa mishonari miongoni mwao, na kimoja cha vitu walivyogundua na kilichokuwa cha ajabu na watu hawa, ingawa walikuwa na vitu vingi ambavyo vingekuwa vimewaudhi, walikuwa wamenyang'anywa na kabila lingine na vitu vyao vilikuwa vimechukuliwa vyote. Walikuwa na furaha sana na hawakuwa na uchungu, hawakuwa na kisasi, lakini walikuwa na hiki kitu kimoja ambacho walifanya katika utamaduni wao, ambapo wakati walipopata hasara, walipompoteza mpendwa wao, wakati kijiji chao kilipovamiwa na majambazi, walikuwa na nyumba ndogo kama hema hivi, na kwa hiyo Ikiwa kitu kibaya sana kingetokea kwangu, basi ningeenda mahali hapo na wangeimba ili kuondoa uchungu wao. Walibadilisha uchungu kuwa wimbo. Naumia sana, sidhani naweza kuvumilia, nitalia mpaka lini? Sidhani naweza kuvumilia hali hii kwa siku moja zaidi. Nimekasirika sana kiasi kwamba nahisi kana kwamba ninaweza kummeza mtu. Hii ni hadithi ya kweli, na wangekaa huko ndani na kufanya hivyo wakitoa hisia zao na kuutoa uchungu wao, kuhisi uchungu wao na kisha kuutoa wote mpaka wahisi kwamba wamekuwa huru kabisa. Kisha wangetoka na kuendelea na maisha yao. Usijijaze vitu. Wakati tulipoteza ule muda wa televisheni, nadhani kilikuwa kipindi cha mabadiliko kwetu. Pengine unasema, wasema nini? Nilikuwa nimekaa kanisani siku moja baada ya hayo kutokea, nilikuwa wakati wa kutoa sadaka. Chombo cha sadaka kilikuwa hapa chini mwisho kikiwa tayari kupitishwa upande wetu. Na nikahisi Mungu akisema nami moyoni, nataka utoe ile stesheni ya TV katika chombo cha sadaka. Bila shaka singeweza kufanya hivyo kimwili, kwa hiyo kilikuwa kitu cha kiroho. Na Bwana akaweka maneno haya moyoni mwangu, chochote ambacho uko tayari kutoa naweza kuleta mavuno. Unaweza kumruhusu shetani akiibe, au unaweza kunipa mimi na ninaweza kufanya mambo mazuri nacho. Je, mpo? Jamani, sikuwahi kuwa mtoto mdogo. Ilinichukua muda mrefu kuweza kujifunza jinsi ya kufurahia kitu, kwa sababu sikuwahi kuwa mtoto mdogo. Na unajua, ndani ya kila mtu mzima mwenye afya lazima kuwe na mtoto mzuri mwenye afya. Na ikiwa hakuna, basi umekuwa mtu mzima kila mahali. Na hakuna uchangamfu moyoni, hakuna raha, huwezi kutania au kufanya mzaha, ni kazi ya kila kitu, ni wajibu. Na kwa hiyo naweza kuwa na uchungu kwamba niliibiwa utoto wangu, au naweza kusema Mungu, nitakupa utoto wangu ambao ulikuwa mbaya sana, na tuone kile unachoweza kuufanyia. Sasa nikiwa na miaka 71 naanza kuwa mtoto mdogo. Nafurahia sana hapa juu asubuhi ya leo, hamtaamini. Amen. Roho Mtakatifu anapokuponya anaweza kuunda upya mambo yaliyochukuliwa na mtu mwingine na ukawa kiumbe kipya kabisa katika Kristo. Amen. Sasa funzo la hadithi hii ni hili. Baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka kadhaa, sikumbuki ilikuwa lini, ile stesheni ya TV ilitupigia simu na kutuuliza ikiwa tungependa kurudi hewani, si mara moja kwa wiki, lakini kila siku. Na wakatupatia wakati ule mzuri kabisa. Jamani, mpeni Mungu utukufu. Baada ya kumwombolezea Musa kwa siku 30, yani nina hakika kabisa ikiwa umemwombolezea mtu siku 30, ungejua amekufa. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua kitu cha ajabu. Baada ya kufa kwake Musa, kifungu cha kwanza, mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amefariki. Sawa, lakini anajiandaa kutoa kauli. Sasa ondoka. Jamani, ni wakati wa kuondoka. Vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Sasa huu ndio mwisho. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Kwa hiyo ni hivi, Bwana atawapa taji la maua badala ya majivu, lakini lazima uwe tayari kuyaacha majivu. Atakupa mafuta ya furaha badala ya maombolezo, lakini sharti uwe tayari kuachana na kuomboleza. Kwa hiyo sasa kuna mambo katika maisha yako ya awali, katika maisha yangu ya awali, hatuwezi kufanya chochote juu yake. Mambo hayo sharti yafe kwetu. Na hapa tena, kama nilivyosema, siongelei juu ya kumpoteza mpendwa wako. Naongelea juu ya kanuni ya jumla. Najua ukimpoteza mtu unayempenda, hiyo huwa ni hali ngumu ngumu sana. Lakini hata hivyo tunaweza kupona kutokana na hali hiyo. Na tunaweza kufanya hivyo kwa kumtumaini Mungu kwamba kuna sababu ya kila kitu, hata ijapokuwa hatujui ni nini.
Tunajua tu kidogo. Na kwa hiyo sasa huwezi kufanya chochote juu ya hayo, lakini si kuna mambo huku nje. Sasa Mungu tayari anajibu. Tayari amenunuliwa na kulipiwa gharama kwa damu ya Kristo. Sasa Mungu anasema ondoka, na kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu. Jamani, lazima mwanze kukanyaga ndani ya vitu vingine. Nimewapa ninyi. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kuondoka na kuchukua kile ambacho Yesu amekilipia ili kiwe chako, na ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Jamani, amen, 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 amen. Asante Bwana Yesu.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.